Hofu, uoga, aibu zinaweza kukata mahusiano yako kabisa, yaani yanaweza kuharibu ndoa yako. Ikiwa ni wewe mwanaume ambaye unafahamu fika performance yako ya tendo imepungua, yaani hauwezi kusimamisha vizuri, uume unasimama kwa muda mfupi kisha unalegea, huwezi kufika kileleni, ama wakati wa kushiriki tendo la ndoa unapata maumivu makali sana katika ufahamu ya kwamba aibu, hofu zinaweza kuua ndoa yako. Ikiwa unapitia changamoto hii, yaani uwezo wako unaona kabisa umepungua, mimi sijui, wewe ndo unayefahamu. Wakati wa kwenda kushiriki tendo la ndoa unakuta maumbile kabisa hayasimami. Usisubiri hali iwe mbaya zaidi. Kumbuka, dalili ndogo unazopuuzia kesho inaweza kuwa ni hatari sana. Ndiyo, wewe una uwezo mkubwa wa kushiriki tendo la ndoa. Je, hata mbegu zako zina uwezo wa kutungisha ujauzito? Kwa sababu hivi vitu vinaendana. Ikiwa una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, ukiona unakosa hisia, huwezi kusimamisha maumbile yako vizuri, ufahamu ya kwamba lazima hata kwenye mbegu kutakuwa na shida, na ndio maana asilimia kubwa ya wanaume wanashindwa kutungisha ujauzito ni kwa sababu ya mbegu kuwa chache ama kuwa na mbegu dhaifu ama kuwa na mbegu ambazo hazina umbo. Wengi wanapitia hii changamoto, lakini wananyamaza kimya, wanaona aibu, wanapoteza kujiamini.